Naam, mtazamaji wa Sportika Online TV, karibu kwenye matangazo haya ya moja kwa moja kutokea viwanja vya Azam Complex Chamazi jijini Dar es Salaam, ambapo hapa kikosi cha mabingwa watetezi wa kombe la shirikisho la Azam Sports Yanga leo hii siku ya Ijumaa wana jambo lao, wanatarajiwa kuwa na mchezo hapa dhidi ya kikosi cha klabu ya soka ya Tanzania Prisons katika mchezo ambao unatarajiwa kupigwa kuanzia majira ya saa 1 kamili za jioni. Kubwa wakati huu ni kuhusiana na nyota mpya wa benchi la ufundi la kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans Khalil Yusuf ambaye alitangazwa rasmi bila shaka siku tatu zilizopita kuwa miongoni mwa analisti wa kikosi cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, naye yupo hapa akiwa anaendelea kufanya survey na kujifunza baadhi ya mambo huku akiwa tayari kabisa kuanza kazi yake rasmi kama ambavyo unamuona hapo akiwa yuko ndani ya picha ya uwanja wa Azam Complex hapa Chamazi pamoja na staff wengine wa kikosi cha Yanga akiwa anaendelea kufanya mapitio ya uwanja, kukagua kagua hivi kuangalia mazingira yalivyo kwa ajili ya kuendelea na kazi yake. Huyu ni nyota mpya kabisa wa benchi la ufundi la klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, ambapo yuko hapa kama match analyst ama mtathmini viwango vya wachezaji wa Yanga, lakini pia wachezaji wa timu pinzani ambazo zinakwenda kucheza dhidi ya Yanga. Huu ni mwendelezo wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans kuendelea kuwaamini wakufunzi kutoka nchini Tunisia. Alianza kocha mkuu Nasreddine Nabi ambaye naye alikuja na wasaidizi kadhaa akiwamo fitness coach ama kocha wa viungo Golem Guldech, lakini pia yupo daktari wa timu ambaye Yosef pia lakini pia wakati huu ni Khalil Yosef ambaye yeye ni match analyst wa kikosi hiki cha klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Hii ni Sportika Online TV ikiwa inakutangazia hapa moja kwa moja kutokea maeneo ya Azam Complex Chamazi, Dar es Salaam. Kama bado haujawa sehemu ya familia yetu, unayo nafasi ya kuwa sehemu ya familia hii kwa kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, share na kulike contents mbalimbali. Usisahau kubonyeza alama ya kengele ama kutana notification on ili kuwa kwanza kupata taarifa mpya kila ambapo zinakuwa zinatoka. Yanga dhidi ya Tanzania Prisons, mchezo ambao unampeleka mmoja katika hatua ya robo fainali.